Meli hiyo imeondoka katika bandari ya Mwanza Kusini ikiwa na watu 60 wakiwemo wahandisi, wakandarasi na wataalamu waliokuwa wakiijenga.
Ni majaribio ya kiufundi kuona kama engine zilizowekwa, generator zilizowekwa, mitambo yote ya kufua umeme, mitambo yote ya kuendesha meli na ile navigational set kule, mitambo ya kuongozea meli, kama yote inafanya kazi na inaoana vizuri kufanya meli itembee.
Meneja mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, Vitus Mapunda, amesema majaribio hayo ni ishara ya kukamilika kwa ujenzi wa meli hiyo.
Mainjinia watakuwa wakijaribu mitambo mbalimbali kuona ufanisi wake au ufanyaji kazi wake ili kujihakikishia kila kitu kipo sawa, na hivi ndivyo tasnia ya ujenzi wa meli inavyofanya kazi, na imejengwa kumudu viwango vya bahari kuu, na hata majaribio yake ni majaribio yanayofanywa kwa kitu kinachoitwa ISO standard 19, ambako taratibu zote za kimataifa kwa bahari kuu ndizo zitakazofuatwa katika kujaribu meli hii.
Mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa kampuni ya huduma za meli MSL, Meja Jenerali mstaafu John Mbungo, amesema Watanzania wanapaswa kuona fahari kubwa ya ushiriki wao katika ujenzi wa meli hiyo.
Meli hii ambayo inashuhudiwa hapa ikitoa nanga yake na kuingia majini ni mashine kubwa sana, ni mtambo mkubwa sana ambao kwa mara ya kwanza tangu nchi hii inapata uhuru umetengenezwa hapa nchini. Sasa tunapata fundisho gani katika hilo? Fundisho tunalolipata ni kwamba Watanzania wanaweza wakatengeneza jambo lolote, wanaweza wakaunda mitambo mikubwa iwe ya mashine mbalimbali za kufanya kazi, inawezekana kabisa ikatengenezwa hapa nchini.
Wakazi wa jiji la Mwanza wameipongeza serikali kwa kukamilisha ujenzi wa meli hiyo.
Sisi wakazi wa Mwanza tutakwenda kunufaika kwa asilimia kubwa sana. Tutapata uwezo, tutaongeza usafiri, tutasafiri, tutasafirisha mizigo, pia hata kipato chetu cha mkoa wa Mwanza utakuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na malori matatu inatarajiwa kukamilika Mei 31 mwaka huu, ambapo ujenzi wake ulianza mwaka 2019 ukitekelezwa na mkandarasi kutoka Korea Kusini zikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania. Mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 111 za Kitanzania. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makobi, ZBC.